Wadau wa michezo wilayani Handeni mkoani Tanga wameelezea kuwa kutokuwepo kwa viwanja vizuri vya wadhamini wa hakika ndio sababu ya kuzorota kwa mchezo wa soka katika eneo hilo. Wakizungumza na MCL Digital Disemba 5, wamesema viongozi wa kata hadi wilaya kwa ujumla wanatakiwa kutilia mkazo kuboresha viwanja vilivyopo kwenye maeneo yao ili kuleta motisha kwa vijana kushiriki kwenye ligi mbalimbali.
Cha kwanza kabisa tungeomba uwanja. Uwanja ndio kilio chetu kikubwa. Hapawezi pakaibuka vipaji pasipokuwa na viwanja. Hata katika sheria za soka ya kwanza kabisa inatamka kiwanja. Kwa hiyo tungeomba waupe kipaumbele sana uwanja wetu. Kitu kingine pia vifaa. Timu hazina vifaa, vifaa vya michezo, ligi haina vifaa, haina wadhamini ligi yetu.
Naye kocha wa timu wa Kwabaya Haruna Sef amesema iwapo wadau wakiwemo viongozi wakitoa ushirikiano wa kutosha, motisha itakuwepo, ili wakikaa kimya Handeni mchezo wa mpira utakufa kabisa.
Viongozi wa wilaya yetu hususan ndugu mbunge sio, pamoja na diwani wa kata husika waliangalie hili hapa la uwanja, hususan kwa vijana. Vijana michezo kama kawaida, watuboreshe kidogo uwanja kama uwe katika mandhari ya kuchezeka.
Kwa upande wake, mdau wa soka Adam Said amewatupia lawama viongozi wa soka wilaya Handeni kwa kushindwa kutoa ushirikiano na wadau wanaoanzisha ligi mbalimbali na badala yake wamekuwa kikwazo.
Michezo tunaipenda sana, vijana wanapenda michezo, lakini kwamba ngazi za juu kwanza zinakuwa zinadorora sana. Tunakuta hata tunapoanzisha ligi kama hizi, viongozi wanakuja wanazisimamisha kwa sababu zao wenyewe wanazozielewa.
Swala la michezo wilaya Handeni limekuwa likisuasua kutokana na kukosekana viwanja pamoja na uongozi wa shirika la soka wilayani Handeni HDF kudaiwa kutofuatilia michezo.